Watu wengi leo hubeba uzito wa kimya ndani ya mioyo yao. Wanajaza siku zao na orodha ndefu ya kazi, mawazo yanayovuruga na wasiwasi mdogo unaokula amani yao ya ndani. Tunaongeza malengo, mipango na miradi mipya tukiamini itatupa usalama. Lakini badala yake tunajikuta tukichoka kupita kiasi. Muda unakuwa mfupi, nguvu zinafifia na tunajiuliza, kwa nini kazi hii yote ngumu haileti mafanikio? Ikiwa unajihisi hivi, sikiliza hadithi ya Joseph. Inaweza kubadilisha jinsi unavyotazama maisha yako. Lakini kabla hatujaanza, naomba usubscribe na kulike video hii tafadhali. Pia tuandikie kwenye comments unasikiliza simulizi hii ukiwa wapi. Zamani, katika bonde lenye utulivu, aliishi mwenye shamba aliyeitwa Joseph. Joseph alionekana kuwa na kila kitu: mashamba yenye rutuba, wafanyakazi waaminifu na mavuno mazuri. Watu walimheshimu, lakini Joseph alikuwa na hofu kuu iliyofichwa ndani yake. Aliogopa kupoteza kila kitu alichokijenga. Mwaka mmoja, mto uliolisha shamba lake ulianza kupungua kasi. Hali hii ilimfanya Joseph apatwe na wasiwasi. Aliamini kuwa kuwa na rasilimali nyingi ndiyo njia pekee ya kuwa salama. Akatengeneza mpango wenye tamaa. Badala ya kuchimba kisima kimoja, angechimba visima vitatu kwa wakati mmoja. Alijisemea, ikiwa kimoja kitakauka, vingine vitaniokoa. Siwezi kuweka tumaini langu lote sehemu moja. Mpango huu ulionekana kuwa na mantiki, lakini ulijengwa juu ya msingi wa hofu, si hekima. Joseph aliamuru visima vichimbwe maeneo matatu tofauti. Alitumia fedha nyingi na kuanza kazi mara moja. Mwanzoni alijihisi shujaa. Alipowaona watu wake wakichimba kila upande, aliamini amejiandaa vyema. Lakini wiki zilipita na matokeo yakawa machungu. Visima vyote vitatu vilikuwa bado havijawa virefu. Udongo ulibaki mkavu. Kila shimo lilizidi kuwa pana, lakini hakuna lililofika kwenye chanzo cha maji. Joseph alianza kuhangaika. Alikimbia kutoka shimo hili hadi lile, akidai majibu kutoka kwa wafanyakazi waliochoka. Fedha ziliyeyuka na yeye mwenyewe akaishiwa nguvu. Alikuwa akifanya mambo mengi, lakini hakuna mafanikio. Siku moja, mzee mwenye hekima aliyeitwa Michael aliingia bondeni. Joseph alimkimbilia na kuuliza, "Michael, nafanya kazi kwa bidii, nachimba visima vitatu mara moja, lakini vyote ni vikavu. Kosa langu ni nini?" Michael hakutoa hotuba ndefu. Alimwomba Joseph amtembeze kwenye visima vyote. Walipofika kwenye kisima cha kwanza, Michael alishuka ndani, akachukua jembe na kuanza kuchimba kwa utulivu. Joseph alishangaa. "Michael, kwa nini uanze na hiki kimoja? Je, tusitazame vyote kwanza?" Michael hakumjibu. Aliendelea kuchimba kwa mwendo thabiti. Hakufanya haraka wala hakugawanya umakini wake. Alilenga tu kuifanya ardhi iende chini zaidi ya miguu yake. Baada ya muda mfupi, udongo ukawa mweusi na mnyevu. Punde si punde, maji baridi yakaanza kububujika. Joseph alipigwa na butwaa. "Ulipataje maji haraka hivi?" Michael alitoka nje na kusema, "Joseph, ulichimba mashimo matatu mapana, lakini hakuna lililofika kina cha maji. Ulijaribu kufunika kila mwelekeo, lakini maisha hayatoi zawadi kwa mkono uliotawanyika. Maji ya kweli yanapatikana chini sana." Michael aliongeza, "Mashimo haya mengine yamekuwa yakinyonya maisha yako. Yamechukua nishati na muda wako. Ulifikiri kufanya mengi kunakupa usalama, lakini yakawa uzito unaokuzamisha. Nguvu ya kweli inapatikana kwa kuchagua njia moja, na kwenda nayo hadi mwisho. Joseph alielewa. Siku iliyofuata aliziba vile visima viwili kwa mawe. Aliweka nguvu zake zote kwenye kisima kimoja tu. Siku baada ya siku, kisima kile kilizidi kuwa imara na maji yake yakatosheleza shamba lake lote. Maisha yake yalibadilika. Hakukimbia tena. Akili yake haikuwa imetawanyika, hivyo hata matatizo ya shamba yakawa rahisi kutatua. Watu waliona mabadiliko na kusema, "Joseph anafanya kazi kidogo, lakini shamba lake linastawi kuliko zamani." Na huo ndio ulikuwa ukweli. Kisima kimoja kirefu kililisha kila kitu. Mwishoni, jirani alimuuliza, "Bwana, ni kitu gani kikubwa kilibadilika?" Joseph alitabasamu na kujibu, "Niliacha kujaribu kufanya kila jambo. Nilijifunza kuchagua njia moja wazi na nikaifuata kwa moyo wangu wote." Wengi wetu tunakimbilia kila mwelekeo tukihofia kukosa kitu. Lakini nguvu ya kweli inapatikana katika kufanya kidogo, lakini kwenda kwa kina. Njia moja iliyokamilika italeta mafanikio makubwa kuliko njia 10 zilizoachwa njiani. Leo, chagua kazi moja muhimu zaidi. Ipe juhudi yako yote. Ruhusu yale yasiyo ya lazima yaanguke. Siku zako zitakuwa nyepesi na utaona maendeleo ya kweli. Amani haitokani na kufanya mengi zaidi, bali kufanya kile tu kilicho cha lazima na kukifanya vizuri sana. Kama umefika mpaka hapa, lazima kuna kitu umejifunza. Usisahau kutuandikia kwenye comments umesikiliza simulizi hii ukiwa wapi na umejifunza nini. Kama hujasubscribe na kulike video hii, fanya hivyo sasa hivi ili uwafikie wengi na wajifunze pia. Asante kwa kubaki nami mpaka mwisho. Tukutane wakati ujao.